Ndugu yangu Muislamu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kila siku Waislamu wamekuwa ni wasindikizaji, wao hawataki kuchaguliwa kuwa viongozi. Ndugu yangu Muislamu, Nabii Ibrahim alikuwa ni kiongozi. Inna Ibrahima kana umma, hakika Ibrahim alikuwa ni kiongozi. Aliweza kuyapeleka haya mambo yote yakawa kwa sababu ni kiongozi. Kiongozi ni yule anayesimamia mambo. Sifa mbili kuu za kiongozi mkubwa kama rais wa nchi, lazima awe na sifa mbili kuu. Sifa ya kwanza ni sifa ya uadilifu, na sifa ya pili inaitwa sarama. Al-adlu manake ni aswarama, ndio sifa ya kwanza, mamzujatun bil adli, kuwe na swarama iliyochanganyikana na uadilifu. Swarama ni kitu gani? Swarama ni kuwa na ukali. Mtu lazima, huwezi kuwa kiongozi, lazima uyasimamie mambo na mambo, huwezi kuwatawala raia hawa, kuwaelekeza vizuri mpaka uwe na ukali. Lakini ukali huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka uwe umechanganyikana na uadilifu, ni mamzujatun bil adli, uwe na uadilifu. Kwa hivyo basi, hatuna ya kuambia ya kuwafurahisha zaidi leo, zaidi ya kuambia kwamba lazima tuwe watiifu. Tuwe watiifu kwa wazazi wetu, tuwe watiifu kwa nchi yetu. Lazima tuipende Tanzania, nchi hii. Hubbul watan min al-iman, kuipenda ni katika iman, katika vitu vinavyokuongezea mambo mazuri ni kuipenda nchi yako. Lazima tuwe wazalendo wazuri. Ndugu yangu Muislamu, kila kinachofanywa katika nchi lazima tushiriki. Kama ni uchaguzi, tugombee, tuchaguliwe na sisi tuwemo. Hatuwezi kukaa nje. Halafu katika vyombo vya maamuzi sisi tunasema tunamsubiri fulani, tunamsubiri fulani, tunamsubiri fulani. Hapana, lazima tuwemo.
Mimi mwenyekiti wa Dodoma Sunni Muslim Jamaat na mjumbe mwenyekiti wa taasisi hii ya sherehe. Kama siku ya leo tunamaliza siku 10 zetu za Dhulhijja na tumemaliza vizuri sana na tumepokea vizuri sana. Na kweli ilikuwa na utulivu sana katika sala yetu ya Idi hapa. Hajawahi kutokea utulivu namna hii. Tulikuwa na mgeni rasmi Sheikh Swedi kutoka Dar es Salaam, amekuja kwa niaba ya Mufti wa Dodoma wa Tanzania na ametuletea salamu. Ametuambia kwamba salamu hizo zifikie watu wote wa Dodoma na kwamba watu wa Dodoma wafuate na wazingatie mambo ya usalama na utulivu katika nchi yetu. Kwa hivi kweli ilikuwa hivyo maagizo ya Mufti tumefuata, na sisi hapa Dodoma sherehe kama hii ya Idi inakuwa nafana sana, na watu wanaitika sherehe hizi kwa shangwe sana. Sisi hapa inaitwa nini, jumuiya yetu ya misikiti yetu Nunge inatawalaga katika jambo hili kila mara.